Katika lesson iliyopita tumeangalia namna gani tunaweza tukazi group information zetu, lakini pia tulifanya summation kwa kutumia aggregate function ya sum. Ikiwa kama hukuwepo, basi nakuomba uweze kurudi katika lesson ya 26 ili uweze kujifunza namna gani tunaweza tukaitumia group by clause, lakini pia kwa kutumia msaada wa aggregate function ambapo tulitumia sum kama ambavyo hapo inaonekana. Vipi ikiwa kama tunahitaji result yetu iweze kuongeza grand total, yani gharama kwa ujumla ambayo imefanyika katika transaction zetu hizi? Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na roll up. Roll up hii ni extension ya group by clause ambayo inaongeza row nyingine baada ya hapo iliyokuwa imeonyesha ambazo tulizokuwa grouped katika upande wa price na katika upande wa orders. Tunakwenda kuongeza another row ambayo itatuonesha total ya transaction zote ambazo zimefanyika. Kwa mfano, tukiangalia hapa katika table yetu ambayo tumefetch kutoka katika lesson iliyopita wakati tunatumia group by, tuliona kwamba kwa siku ya tarehe 11 iliyofanyika transactions za shilingi 40,000 na katika siku ya tarehe 13 kulikuwa kuna transactions za shilingi 40,000. Kwa hivyo kwa akili ya kawaida sisi tunajua kwamba hapa jumla itakuwa ni 80,000, lakini wakati mwingine inawezekana ikawa tuna transaction nyingi na gharama zikawa ni kubwa na pesa ikawa ni kubwa. Kwa hivyo tunahitaji njia ambayo ni rahisi zaidi ya kuweza kupata information transaction zote kwa ujumla ni kiasi gani, na hapo ndipo tunakwenda kuitumia hii roll up. Kwa hivyo tutarudia statement yetu kama vile ambavyo ilipo, kwa vile hii ni extension ya group by, kwa maana lazima kwanza tuweze kuitumia group by. Kwa hivyo tutamwambia select summation ya column yetu ya price, then tutaselect na column yetu ya date kutoka katika table ya transaction, tutazi group by order underscore date. Then hii ilikuwa ni kwa ajili ya kawaida ya kutumia group by clause. Kwa hivyo kwa vile tunahitaji roll up ama tunahitaji grand total na tumesema tutatumia roll up, kwa maana tutamwambia with roll up, then tuta end statement yetu. Okay, nimekosea table name, transaction na transactions. Okay, now tumeona kwamba baada ya ile result ya mwanzo ambayo tulikuwa tumeipata katika lesson iliyopita ama kwa kutumia group by, tumepata sasa hivi grand total. Baada ya kuweza kuongeza extension ya group by ambayo ni roll up, tumepata grand total ambayo imeonyeshwa hapo ni takriban Tanzania shilingi 80,000, lakini upande wa date imekaa null kwa sababu hatuna hiyo information, na hii inatumika kwa ajili ya kuweza kufanya summation ya transaction zote kwa ujumla na inatuletea ile grand total. Kwa hivyo hiyo ndiyo roll up.